Naam, kama bado hujasubscribe nakumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa, katika ukurasa wako pendwa Tiba za Asili TZ. Naam, kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Naam, leo tupate darasa pia nini ukumbusho juu ya darasa hili ambalo nishawahi kulitoa, ambalo ni darasa lina mirejesho mingi na ambalo lina mapokezi mengi sana, likifuatiwa na darasa la mnyonyo. Naam, darasa la leo pia ni ukumbusho kwa mti au kwa mmea wa mnamata. Mnamata na imani watu wengi wanakuwa wanafahamu. Ni ule mmea ambao ukipita porini vidude vyake, vitunda vyake vinakuwa vinakunasa kwenye nguo, vitunda vyake. Kwa hiyo kuna mnamata aina mbili. Kuna mnamata ambao vitunda vyake vyeusi vyeusi ambao unachanua, ambao kupita na vinakunasa kama vijimiba miba, ule vile vile ni mnamata. Na kuna mnamata ambao unatambaa chini, ambaye vitunda vyake vidogo vidogo rangi ya kijani, ambao vile vile vinakunasa vinakuwa vingi, pia vile vile ni mnamata. Kwa hiyo unaweza kupata mmoja wapo kwa kutumia na mambo yakawa safi. Kati ya hiyo miwili yote nafanya kazi vizuri tu, japokuwa inatofautiana kwa baadhi ya kutibu magonjwa, kwa sababu mnamata unatibu matatizo mengi sana. Na milo nakupa faida kadhaa kwa mmea wa mnamata. Faida namba moja nilipata kuwa la mapenzi kwa wale hususani kwa mtu ambaye anataka kumshika mwenzie kiganjani, yaani asikilizwe, apendwe, awazwe. Kuna wengine wanahitaji hivyo, basi unaweza ukatumia mnamata huo kama ni chanzo au kama ni sababu. Cha kufanya utavitwanga vile vitunda vyake kama nilivyokueleza hapo. Kuna minamata aina mbili, kwa hiyo hata mmoja wapo kupata sio mbaya. Twanga, anika, kauka, twanga tena, utoke unga wake. Unga huo ndio utamtumia kumtilia kwenye kinywaji au kwenye chakula kwa manuizo husika. Usitie nyingi sana, akawa unatia kidogo tu, mambo yatakuwa mazuri zaidi na utaleta mirejesho kama walivyoleta waliotangulia, kama we ni mgeni wa darasa hili. Lakini kama ni mwenyeji kama unahitaji kufanya unaweza ukafanya, lakini kama utalipotezea utaweza ukalipotezea. Naam, kutia unaweza ukatia siku moja kwa manuizo husika, au kwa siku unaweza ukatia leo ukakata siku tano ukatia tena ili mkolee zaidi, unaweza ukafanya hivyo na sio mbaya. Lakini unaweza ukatia kama safari mbili, unaweza ukachana nayo mambo yakawa safi. Safari moja unaweza ukachana nayo na mambo yakawa mazuri zaidi, na ukampelekesha wewe unavyotaka. Kila ukimwambia anajali, anathamini, anakusikiliza, na kelele kelele zikawa hakuna, yani unamfanya utakavyo. Ukitumia hiyo ya mnamata ni mujarabu kabisa. Na pia vile vile kwa wale ambao labda ukuta anamtaka mwanamke, lakini mwanamke yenyewe mambo mengi, uzinguaji mzinguaji nini, mizungusho mingi. Kama anamtaka mwanamke alafu ana mambo kama hayo ya uzinguaji uzinguaji, unaweza kutumia mmea wa mnamata kwa lengo la kumvuta, kumshawishi. Kitu kikubwa anataka yafahamu majina yake. Yafahamu majina yake, hilo zoezi limekwisha. Utafanya kama nini, kama ifuatavyo. Utatumia kuchoma unga wake kwamba mimi fulani bini fulani ni ana zumuni yangu kutumia dawa iwe mnamata, Mwenyezi Mungu kuumba mti wewe kwa lengo utatua shida zetu kaza wa kaza. Na mimi leo nakutumia dawa wewe na kutumia mti wewe kwa lengo nahitaji kumvuta, kumshawishi fulani bini fulani, shawishike, anipende, niwaze popote alipo, wala asinywe, wala asifanye chochote, wala asifikirie mtu, asimfikirie mtu yeyote. Na kama kuna mwanaume yote ambaye anamsumbua au ambaye ndo anayemfikiria zaidi au ambaye ndo yuko naye, basi kuanzia sasa waweze kuachana, akili zake mimi naziteka, na aweze kurejea kwangu na aweze kunitafuta mwenyewe. Nainyunyiza mdogo mdogo, naichoma. Fanya hivyo, choma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, mambo yatakuwa mazuri. Kuna wengine wanahitaji kurejesha mahusiano. Mahusiano kurejesha yanawezekana. Kitu kikubwa ni majina. Ukiyapata majina unaweza kurejesha mahusiano kwa kuchoma dawa hiyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa manuizo husika, kwa bi fulani bini fulani, na madhumuni yako kutumia dawa hii leo. Namvuta na unarejesha mahusiano ambaye mwenzangu fulani bini fulani ambaye nilikuwa na mahusiano naye, lakini kuna sitofahamu ambazo zimepitia hapa kati ambazo zimetokea na mpaka kapelekea kutengana.
Kuanzia sasa fulani fulani arejeshi wake nyuma. Yalopita amepita, na tuweze kuganga yajayo. Kuanzia sasa aweze kunitafuta, kunipigia simu na kuniomba msamaha kwamba alopita amepita, na tugange yajayo. Mdogo utaichoma mdogo mdogo na mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Fanya hivyo kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia unaweza ukamfanyia mtu ambaye yuko mbali, yuko Kenya, Uganda, wapi sijui mikoa, yaani hata kama mtu yuko Ulaya, kama atakutumia kazi unaweza ukamfanyia. Akikutumia majina yake, akikutumia majina ya mwanamke, akikutumia majina ya kwake na majina ya mwanaume, unaweza ukamfanyia ukamwakilisha tu na mambo yakawa safi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wala isumbui. Na pia faida nyingine ya mnamata ni mvuto wa biashara. Ni hatari sana kwa wale ambao wafanya biashara. Utakuta anaanzisha biashara, wateja wanakuja kwa kujivutavuta, wanakuja kwa taratibu taratibu sana, alafu akiangalia mzie anavuta wateja, wateja kadha wa kadha wanakuja katika biashara yake. Basi unaweza kutumia hiyo kama ni sababu, kama ni chambo, kama ni mvuto wa biashara, utachoma nyumbani kwako, mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Unaweza kama utakuwa na uwezo wa kumichia michia katika uwanja ndani ndani kidogo, sio mbaya, unaweza ukachoma na ukafanya hivyo, lakini kama ya kumichia itashindikana, basi wewe tumia kuchoma tu na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Fanya hivyo, matokeo utayaona. Asubuhi na jioni kwa muda siku 7, na matokeo utayaona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Pia vile vile mnamata huo ni mvuto wa kupata kazi. Kuna wengine ambao wanataka kazi, wana apply certificate zao sehemu tofauti tofauti wapati. Pia kuna kazi ambazo zitumii certificate, lakini kupata na kwa mtihani. Unaweza ukatumia hiyo kama ushawishi wa kupata kazi, kung'arisha nyota yako, kuinua nyota yako ing'ae ionekane. Pia unaweza ukamshawishi bosi kwa wewe ambaye mwenye kazi, ukitaka labda upendwe zaidi, na hata ukimwambia kuhusiana kubadilisha kitengo, awe afanya hivyo faster faster na kukuweka kitengo kwa kizuri. Yaani vitu kama hivyo unatumia hiyo kuchoma, mambo yanakuwa mazuri. Majina yake tu ukiyafahamu, basi hilo zoezi limeisha. Fanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na wewe ulio apply certificate zako utapigiwa simu au ukaenda kuomba upya utakubaliwa, wala kutokuwa na mzungusho wowote. Pia vile vile kuvuma popote uendako, kama unahitaji kuvuma unaweza kutumia hiyo na mambo yakawa mazuri zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo katika masuala yote ya kimivuto hii inakuwa inaingia mivuto ya aina yote, kuthaminiwa, kusikilizwa, kukidhiwa haja, hususani madalali wanakuwa wanatumia dawa, wanakuwa na nguvu sana pale unapotaka kukiuza kitu, wanakuwa na ushawishi kumshawishi mnunuzi yeye anunue, na mnunuzi utakuta ananunua, akija kustuka siku za mbele wenzie wakienda kuwapeleka ndugu, mbona kiwanja chenyewe kipo hivi hapa kibondeni kipo hivi. Akija kustuka kwamba madalali washapiga pesa na washaondoka. Na hiyo sehemu hata utaka kuuza utakuta hata milioni kuuza, mtu anakuwa anaiangalia hela yake sehemu jinsi ilivyo. Kwa hiyo nao wanakuwa wanatumia na ushawishi wa dawa ili mambo yaweze kwenda vizuri, riziki ziweze kupatikana. Na pia vile vile mnamata huo, ukiachana na vitunda vyake, twende kwenye majani yake. Majani yake unaweza ukatumia kama dawa ya mdudu wa kidole. Mdudu wa kidole anafahamika. Basi unaweza ukatumia hiyo, utayafikicha vizuri. Utafungia kwenye mdudu, kwenye iko kidole, utamwagia maji. Baada ya kuoga utatia chumvi kidogo, basi mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Fanya hivyo jioni ukishaoga, utafanya hivyo, na asubuhi baada ya kuoga utafanya hivyo, utabadilisha, utaweka mpya na mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, kwani ni dawa ambayo ishawasaidia watu wengi zaidi na zaidi kitiba. Na kwa hiyo tumia kama nilivyoelekeza, then utaleta mirejesho hapa. Na mmea una faida nyingi sana, lakini mimi nimeleta faida chache tu.
Sababu nikisema niziendelee kuzielezea hapa inawezekana ikajikuta ikachukua hata nusu saa. Mimi naishi hapa, lakini kama watahitaji watu mwendelezo, basi naweza nikaendelea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, pana majaliwa ya uhai na uzima. Pia unaweza ukalishia darasa hili katika magrupu mbalimbali ya tiba za asili. Unaweza vile vile ukatoa maoni yako hapo chini ya darasa hili. Asante sana kwa walinifuatilia mwanzo mwisho bila kuirusharusha video hii mpaka kufikia tamati ya video hii. Ahsante.